Asante. Kwa majina naitwa Abdul Omar Nondo, mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa. Kwanza napenda kumshukuru dada yangu Nusrat kwa kutukutanisha sote hapa. Na kwa kuanza, mimi nitazungumza vitu viwili vikuu. Nitazungumza kuhusu uongozi na nitazungumzia kuhusu chaguzi. Lakini kabla ya kuanza kuzungumza, nijibu hoja kadhaa ambazo dada yangu Shamira alizungumza kwamba tumekutana hapa kwa sababu ya Mheshimiwa Rais Samia. Miaka kadhaa tusingeweza kukutana hapa. Mimi niseme kitu kimoja na mahususi sana kwetu sisi vijana. Anachofanya Rais Samia ni utashi wake yeye kama rais. Hatupaswi kuridhishwa au kuridhika na utashi wa Rais Samia tu. Haya maridhiano 4Rs ambazo Mheshimiwa Rais anaamini, tupiganie haya anayoyaamini yaingie katika mifumo ya kitaasisi, ili rais yoyote anayekuja asimame kwenye mstari huo. Kuendelea kusifu tu haya, akitoka rais leo tumekuwa na uwezo wa kukutana, anaweza akaja rais mwingine tusikutane hivi. Miaka kadhaa iliyopita tulikuwa hatuwezi kukutana hivi. Kwa lazima tusimame hapo. Lakini jambo la msingi sana mimi nizungumze kwamba yapo mazuri ambayo yamefanywa, maridhiano, demokrasia kidogo, lakini ni vyema sana kusisitiza utaasisi na mifumo imara ndani ya nchi ili haya yaliyoanzishwa yaweze kuendelea hapo mbele. Na haya ni kupatikana sheria bora, sheria imara, katiba mpya, katiba imara itakayokuja kuleta mifumo imara kitaasisi ndani ya nchi yetu. Lakini vijana, 70% ya idadi ya watu Tanzania ni vijana. Sisi vijana ndio waathirika wa changamoto zozote nchini proportionally kwa sababu ya wingi wetu. Waathirika wakubwa wa sera mbovu nchini ni vijana. Kama kuna changamoto ya ukosefu wa ajira, waathirika wakubwa nchini ni vijana. Kama kuna changamoto ya uwajibikaji kwa viongozi, waathirika wakubwa ni vijana. Kama kuna changamoto ya amani, kama kuna changamoto zozote ndani ya nchi, waathirika wakubwa ni vijana. Namna ya kuliondoa hili, tunaondoaje changamoto hizi? Tunaondoa kwa kuwa na uongozi bora. Uongozi bora unapatikanaje vijana wenzangu? Uongozi bora unapatikana kwa kuwa na viongozi ambao wamechaguliwa kupitia chaguzi huru na haki. Ukiwa na viongozi waliochaguliwa kwa chaguzi huru na haki, hawa viongozi watakwenda kusimamia changamoto za vijana, watakwenda kuwajibika kwa sababu ya vijana. Vijana watapata nafasi kuingia kuna vyombo vya maamuzi. Lakini nchini kwetu hatuna mifumo imara ya kuongoza chaguzi zetu. Chaguzi zetu zinaongozwa kwa utashi, na ndio maana vijana wamechoka kwenda kupiga kura. Voters turn out imekuwa ndogo sana kwa sababu vijana hawana imani na mifumo yetu ya kiuchaguzi. Mheshimiwa Rais alianzisha mchakato wa kurekebisha sheria mbalimbali za kiuchaguzi. Sote tulishiriki, lakini mbali na jitihada zake alizozifanya, bado hatua stahiki hazijafanyika. Ndani ya nchi yetu lazima kuwe na utaasisi, mifumo imara. Mifumo imara ni pamoja na sheria imara, katiba mpya, katiba imara ambayo itakuja kuleta chaguzi huru na haki. Tunakwenda kuna chaguzi za serikali za mitaa kesho kutwa. Kule chini sisi vijana ndio tunachagua wenye viti wa serikali za mitaa. Aidha ni vijana wataomba ridhaa kuchaguliwa, au sisi ndio tuchagua viongozi katika ngazi za chini, neighborhood elections. Lakini Tanzania chaguzi nyeti kama serikali za mtaa ndio uchaguzi ambao hauna sheria yake, hauna sheria, hauongozi na sheria. Uchaguzi ndani ya nchi yetu serikali za mitaa unaongozwa na kanuni, kanuni zinazotungwa na waziri wa TAMISEMI. Waziri wa TAMISEMI ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Waziri wa TAMISEMI ambaye ameteuliwa na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hakuwezi tukapata viongozi imara huko chini kwa mifumo hii. Tuwe na sheria imara.
Na uzuri katika sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, sheria kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C kimetaja kwamba chaguzi za serikali za mitaa zisimamiwa na tume ya uchaguzi. Sheria ipelekwe bungeni iundwe, lakini mpaka sasa hakuna kilichofanyika. Hatuwezi tukapiga makofi kwa mifumo yetu ambayo haipo kitaasisi. Leo hii mimi nitoe mfano vijana wenzangu. Tuna bunge mule, tuna viongozi katika serikali za mitaa na manispaa. Tujiulize maswali, ni kiasi gani wanapigania changamoto zetu katika vyombo vya maamuzi. Mimi juzi nilikuwa Njombe. Kule Njombe nilikwenda nikisema nihamasike na mimi kijana niende nikalime. Wanazungumzia BBT. Nikaenda kutafuta ardhi kule Makete, sehemu moja inaitwa Ujuni kule Kitulu. Ardhi moja kukodisha ni shilingi 300,000 mpaka 400,000 kwa ardhi ambayo haijatumika. Mpaka nikampigia DC wa Njombe mjini, ndio akaniunganisha kule mashamba ya vijiji kule Wemba. Ni vijana wangapi wanaweza kuumudu kwenda kukodisha ardhi kwa shilingi 300,000? Viongozi wetu ambao tumewachagua kupitia chaguzi wanaongea haya, wanapigania changamoto za vijana? Hawapiganii kwa sababu hawakupatikana kwa uchaguzi huru na haki. Wanaona wao hawakuchaguliwa na vijana, hawakuchaguliwa kutokana na mifumo imara ambayo tunayo ndani ya nchi. Ndio maana hawajibiki kwa changamoto zetu. Leo hii tunazungumza kijana aende akajiajiri. Kijana akajiajiri hana mtaji. Tunamwambia kijana aende akakope. Kijana akienda kukopa anaambiwa au aache dhamana katika financial institutions. Viongozi wetu wanatupigania huko alipo. Labda dhamana ya kijana kujiajiri iwe ni wazo lake. Aseme mimi nina wazo ambalo litakuja kulipata fedha na nitalipa mkopo ninaochukua. Kuna viongozi wanazungumza? Hakuna viongozi wanazungumza, kwa sababu hawakuchaguliwa kwa mifumo imara, kwa chaguzi huru, ili wawajibike kwa viongozi, wawajibike kwa wananchi na wawajibike kwa vijana. Lazima tupambane imara kuhakikisha kwamba tunakuwa na strong institutions. Na strong institutions ndio itakayotupa viongozi imara watakaowajibika kwa vijana na wananchi ndani ya nchi. Naombeni vijana wenzangu, bila kujali itikadi ya vyama vyetu, tusimame imara, tumwambie Mheshimiwa Rais dhamira yake ambaye ameonyesha ya 4Rs ya maridhiano iwe transformed into institutions. To be transformed into institutions ni kuwa na mifumo imara ya kiutaasisi, ili kesho hakija rais yoyote tuwe na katiba imara ambayo itafanya viongozi kuchaguliwa kwa uchaguzi huru na haki kwenda kuwapigania vijana na kuwasemea vijana. Leo hii katika
Nondo, una sekunde 30 Nondo.
Namaliza sasa hivi. Leo hii katika chaguzi zetu tunaambiwa vijana waende wakashiriki chaguzi. Sisi vijana ngome ya vijana ACT Wazalendo, asilimia karibuni 60 ya vijana ndani ya chama chetu walishiriki katika uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tunajua kilichotokea, mnaelewa kilichofanyika. Hatuwezi kuendelea kufumbia macho haya. Mbali na kwamba tutampiga makofi Mheshimiwa Rais ameanza kuweza kuleta maridhiano na mabadiliko ya sheria, lakini tuseme hapana, bado tusimame tuseme kwamba inahitajika jitihada zaidi, katiba mpya, sheria imara za uchaguzi. Lakini mwisho mimi nimalizie, tuna viongozi wako bungeni leo. Sera ya maendeleo ya vijana ambayo iliundwa tangu mwaka 2007 mpaka leo tunazungumza ni mwaka 2024, karibuni miaka 17 imemalizika. Na mwaka 2022 Mheshimiwa Waziri Mkuu alizungumza kwamba fedha zimetolewa milioni 700 za maboresho ya sera ya maendeleo ya vijana. Mpaka sasa hatujui mchakato huo uko wapi na viongozi wapo. Ni kwa sababu hawajali vijana, hawakumbuki vijana, hawazingatii changamoto za vijana, kwa sababu hawakuchaguliwa kupitia mifumo imara ya kiuchaguzi ili kuwa wajibikaji kwa viongozi na changamoto za vijana.
Asante. Asante.
Ndugu washereheshaji, mimi niwashukuruni sana nyote, au wewe dada yangu ukija kwa maswali yako mazuri, lakini niwapongeze wachangiaji wote waliopita kabla yangu. Kimsingi wamezungumza mambo muhimu na mambo yenye tija kwa mustakabali wa nchi na vijana wa Kitanzania.
Lakini nikianzia hapo ulipomalizia, ni kweli kumpongeza mtu sio kwamba kana kwamba ni kumsifia, lakini kumpongeza mtu ni kumtia moyo ili aweze kufanya zaidi. Mfano, baba wajibu wake kuleta vitu nyumbani, na mtoto ni haki yake kupatiwa elimu na baba. Lakini anapofanya, unapomshukuru mzazi, manake unamtia moyo kumwambia kwamba afanye zaidi ama mara mbili ya vile anavyofanya. Kwa hiyo tunapowapongeza viongozi wetu sio kana kwamba tunawasifia sana, au sio kana kwamba tunataka hili neno la sasa hivi limeingia mjini la vijana, tunakuwa chawa sana. Sababu sio hiyo, sababu ni kuwatia moyo kwamba wanachokifanyia kama Watanzania, kama vijana tunaridhika nayo, lakini watufanyie zaidi na zaidi. Lakini nikiendelea pia kwa mzungumzaji aliyemaliza, ndugu yangu, rafiki yangu sana Abdul Nondo, amezungumza vizuri. Na mimi nataka nimwambie, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, nilidhani siku ya leo tungezungumza zaidi ama tungejielekeza zaidi katika masuala yanayowahusu vijana. Hoja zake zimejikita katika mambo makubwa mawili. La kwanza katiba, la pili sheria. Nikianza na hili la katiba, ndugu yangu Nondo yeye ni shahidi, ni mjumbe wa baraza la vyama vya siasa na mwenyekiti wetu sasa hivi ni ndugu yetu kutoka Chama cha Wananchi CUF, ambapo tumemalizia sisi Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Katika jukwaa hilo ndiko tunakukutana na viongozi wetu wa vyama, nikiwa na maana vyama vyote vya siasa, hususan kimoja na kiona sasa hivi kinashiriki shiriki, na wao pia ni wajumbe katika hicho kikao. Atakubaliana na mimi kwa sababu mimi ni mjumbe kutoka Chama cha Mapinduzi, nataka nimhakikishie, na ndugu zangu wa Dodoma ni mashahidi. Mzee Kinana alizungumza hapa akiwa amesimama kuwakumbusha watu katiba imefanyiwa mabadiliko mara ngapi, kama sikosei alisema mara 14. Na mara zote sababu za msingi ni kubwa tatu ambazo zinaifanya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa inafanyiwa amendment, mabadiliko. Ya kwanza ilikuwa ni sababu za kisiasa, ya pili ilikuwa ni sababu ya madaraka, na ya tatu ilikuwa ni sababu ya uchaguzi. Na ukimwangalia ndugu yangu Abdul Nondo alipopita, kapita humo humo, nilidhani angesema ama angeshauri katika katiba tungefanya kwamba kuwe na kipengele kinachomuelekeza serikali ama rais alazimishwe kututengezea idadi fulani ya ajira kwa vijana. Nilidhani angesema hivyo, lakini matokeo yake amekwenda kule kule katika mara zote ambazo tunafanya amendment ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Chama cha Mapinduzi kilishatoa msimamo wake kupitia mzee wetu Kinana kwamba sio kana kwamba hakitaki katiba, kinataka katiba. Changamoto iliyokuwepo, Nondo anataka leo na sisi wengine tunasema hapana. Kwanza tupeleke mahospitali, tupeleke mashule, tupeleke zahanati, tupeleke mikopo, tupeleke ajira. Hiyo ndiyo imekuwa tofauti baina ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine ambavyo vingetamani kuona katiba inakuwa hata kesho. Sasa nitoke hapo nijielekeze kwanza nimpongeze ndugu yangu Nusrat Hanje. Kwa hakika amefanya jambo kubwa na zuri, mpigieni makofi. Leo hii tunapata kuzungumza hapa kwa sababu tumekutanishwa na kijana mwenzetu. Na of course mtu akifanya kizuri lazima apongezwe. Kwenye hili lazima tumpongeze. Na sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana tulipopata barua ya kushiriki, kwa kuwa ni jambo jema na lenye mustakabali wa kujenga, na niwapongeze na wenzangu wote waliokuja hapa, wameonyesha nia yao ya dhati ya kujenga mustakabali wa vijana wa baadaye. Hongereni, tuhongereni sana. Lakini niende sasa kwenye hoja zangu. Mimi nitakuwa na mambo nadhani matano. Nianze na hili. Nianze na la uchaguzi. Tumekuwa tuna uchaguzi. Na uchaguzi kwa sasa tunauzungumza katika engo kubwa mbili. Engo ya kwanza tunauzungumza uchaguzi wa majimbo. Engo ya pili tunauzungumza uchaguzi wa kundi maalum, na hususan huku tunaita viti maalum. Dhamira ya rais au ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuweka viti maalum ilikuwa ni kuwainua wanawake. Lakini leo tunapotizama, tuanze na Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa umewatambua makundi mawili kuwa ndio makundi ambayo maalum katika Umoja wa Mataifa. Kundi la kwanza ni kundi la vijana na kundi la pili ni kundi la wanawake.
Kwa sehemu ambayo tulipofikia, naanza na kundi maalum. Leo tunavyozungumza sehemu ya vijana kuteuliwa, hiyo kundi maalum kushiriki katika bunge, kushiriki katika baraza la wawakilishi, kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, vyama vingine wajifunze, ni ihsani. Nikiwa na maana sasa hivi tuna wajumbe wa bunge wako 10 wanaotokana na vijana. Tuna wajumbe wa baraza la wawakilishi wawili wanaotokana na vijana, lakini sio kisheria. Hii imekuwa kama ni ihsani. Tungetamani sana na sisi vijana wa Kitanzania kwa vyama vyote hii sasa iwe sheria kulazimisha serikali sehemu au ya mchakato wa vijana kushiriki katika vyombo vya maamuzi kisheria. Sehemu ya pili, tuna uchaguzi wa majimbo. Wenzangu hapa nimewasikia wakizungumza na mimi ndio mzungumzaji wao hapa. Na wakizungumza kitu gani? Ikizungumza swala la rushwa. Na mheshimiwa nimshukuru kafafanua vizuri. Tuna uchaguzi wa aina mbili. Tuna uchaguzi wa ndani ya chama na tuna uchaguzi wa majimboni. Lakini wote wamezungumzia kuhusu mchakato ndani ya chama. Nao huu umekuwa mwarobaini kwa vijana wa Kitanzania. Sasa mbali ya kwamba tunazo sheria za TAKUKURU na wengineo si na watu gani, tuone viongozi wetu, serikali yetu na vyombo vinavyohusika vikichukua sheria madhubuti juu ya viongozi wote wanaotumia fedha katika kuhakikisha wanapata kura zao, ikiwa ndani ya chama ama nje kwenda kugombaniana na vyama. Hii itawapa fursa vijana na wao kushiriki pasi na kuwa na fedha. Tuwapate vijana wengi wanaotoka vyuoni, wanaotoka mtaani kwenda kugombea katika majimbo yao. Jambo la pili, kuhusu nafasi hizi za viti maalum. Kwa sasa serikali inashusha fedha zake katika halmashauri. Nikiwa na maana halmashauri ndizo zinazopanga, zinazoratibu, zinazosimamia fedha za miradi mbalimbali katika maeneo yetu. Kwa asilimia kubwa ukitizama nafasi hizi za udiwani, wanaoingia sana ni wazee, watu wazima. Wao ndio wanakwenda kutupangia na kuturatibia mipango katika karne ya 21. Wenye asili gani ya karne ya 20 iliyopita. Sio kana kwamba tunawabeza ama tunawakataa. Lakini ukiitizama hiyo kisheria, yale niliyozungumza mwanzo, ipo nafasi inawapa wanawake kuingia pale katika viti vya udiwani kama wanawake na sio kama vijana. Na ukienda huko huko katika halmashauri, hapa katikati tulisimamishiwa fedha za mikopo. Kwa nini? Kwa sababu 4% ya vijana haikuwa ikitumika vizuri kuwanufaisha vijana. Lakini kwa kina mama hatukusikia zogo. Kwa nini? Kwa sababu wanao wasemaji wao katika baraza la madiwani. Kwa wingi wetu umefika wakati vijana wa Kitanzania na sisi kushiriki katika mabaraza ya madiwani. Ukienda bungeni, nimekueleza tunao wabunge 10 kutoka vijana, na Hanje naye ni mbunge wa vijana. Ukienda baraza la wawakilishi tunao wawili. Sasa ikiwa vyombo hivi vikubwa vya maamuzi, bunge na baraza la wawakilishi, kwa nini tushindwe kuwa na viti maalum vinavyowahusu vijana wa Kitanzania? Nitoke hapo niende kwenye swala la ajira. Kwa sasa vijana wengi tunalilia ajira. Rais amejitahidi kwa kiasi chake, na ni kweli tunakubali serikali haiwezi kuajiri wote, hatuwezi kupinga. Zipo jitihada mbalimbali Mheshimiwa Rais amezichukua. Nilimsikia Nondo anasema hakuna mikopo, mikopo ipo, nikutoe hofu. Na kwa sasa mikopo ya 4% imerejeshwa. Mbali na hiyo kuna program ya BBT. Nilidhani tungeshauri kwa kuwa BBT tunaiona ina manufaa ya vijana kupewa maeneo. Tunazo halmashauri huko katika mawilaya yetu. Kwa nini vijana tusizilazimishe halmashauri zote nchini kutenga maeneo na fedha zile za mikopo ziwape vijana waende shambani wakalime? Rais ameleta ndege ilichukue mizigo ipeleke nje ya nchi. Hakuna biashara iliyoweza kufilisika ama kupotea kama biashara zote isipokuwa biashara ya chakula, kwa sababu ukitaka usitake, ili uishi lazima ule. Kwa hiyo kumbe kilimo ni kweli uti wa mgongo wa taifa letu.
Mwenyekiti, kawaida una dakika moja.
Sawa, namalizia. Niende, tuna swala la mifugo, niwaambie ipo BBT, mikopo ya halmashauri ipo, nimeshaisema, lakini nizungumze, wenzangu wengi wamezungumza kuhusu umri wa kugombea na mimi naungana mkono na wao.
Ikiwa kijana mwenye umri wa miaka 18 anaruhusiwa kupiga kura ya kuchagua rais, anaruhusiwa kupiga kura ya kumchagua mbunge, anaruhusiwa kupiga kura ya kumchagua mwakilishi kwa kule Zanzibar na madiwani, kijana huyo anatosha na yeye kuchaguliwa kuwa mbunge, diwani na mwakilishi. Kwa nini? Sheria imesema wazi na katiba kwamba ili uonekane umekuwa zaidi ni miaka 18. Huyu kijana ameshakuwa. Najua wazee waliweka miaka 21 kwa kuhofia nafasi zao, waturejeshee miaka 18. Nimalizie mambo makubwa mawili. La kwanza kuhusu umoja wa kitaifa. Naona wengi hawajalizungumza. Hivi karibuni kumetokea baadhi ya watu. Sisi vijana hapa tumekaa pamoja tunazungumza. Na kama kuna vijana wengine wangetaka kutujoin wangekuja, tukakaa na sisi hapa tukazungumza kwa hoja. Vijana wenzangu wa Kitanzania, niwahimize sana katika swala la umoja wetu wa kitaifa. Hatuwezi kupata Tanzania nyingine kama sio Tanzania hii tuliyokuwa nayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan. Wajibu wetu ni kulinda amani, umoja na mshikamano wetu. La mwisho kabisa kabisa kuhusu uzalendo wa kitaifa. Kwenye hili sina mashaka. Mheshimiwa Rais ameendelea kujitahidi. Kwa nini? Unapozungumzia uzalendo wa kitaifa, moja katika ya sehemu itakayowafanya vijana wawe wazalendo ni kuhakikisha kuwepo kwa fursa kwa wote. Leo tunavyozungumza, ukienda jeshi la polisi yupo Mkristo, yupo Muislamu. Unapokwenda uhamiaji yupo Mkristo, yupo Muislamu. Na maeneo mengine na wapagani wote wamo huko. Kwa sababu gani? Ya kutengeneza uzalendo wa kitaifa. Na naamini hapa wapo wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu, licha ya changamoto ambazo walizokuwa wakikumbana nazo hapa karibuni, lakini naamini fursa hii imeendelea kuwafikia wanafunzi wote wa Kitanzania kwa maslahi makubwa ya mama na baba Tanzania. Nakushukuru sana ndugu mwezeshaji, asante sana.